Ni mzaliwa wa Iringa, naishi hapa Dodoma.
Aha. Ndio.
Nilikuja Goba, sikumbuki mwaka juzi au mwaka jana, ni anti yangu yupo hapa alinileta mpaka Goba madhabahuni kwako.
Aha. Aha.
Nilikuwa mweusi, nilikuwa siwezi kunywa maji ya baridi, nilikuwa naweza maji ya uvuguvugu, nilikuwa siwezi hata kushika nguo nikifua na maji ya baridi, ganzi mpaka kwenye ulimi, miguuni kama kuna misumari mpaka mwili mzima.
Aha.
Baba uliniombea. Ulivyoingia ukasema kuna mama mmoja kama vile kwenye moyo anahisi kuna maji.
Nilipoingia madhabahuni kule Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Aha.
Kweli niliinuka nikaja. Nikaona niombea kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo.
Aha.
Na ukaniahidi kuwa nitapona.
Aha.
Kitovu kilikuwa kiko wazi. Nikienda chooni nahisi nikichuchumaa ule mvuke wote unanipitia kote kote.
Mm.
Nikikaa na jiko hivi, nikiwa kama na hamu labda kupika chakula, ule mvuke tu unaniingia mpaka unaniunguza mpaka kwenye kizazi.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu hapa.
Tangu ulipokanyaga kanisani
Tangu nilipokanyaga kanisani nikajiepuka na hayo mambo ya ajabu ajabu.
yakaisha na mwili ukapona, unapika vizuri na chooni unaenda vizuri.
Ndiyo, yakaisha. Na mwili ukapona. Napika vizuri kabisa.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Mimi hapa ndo nilimleta. Alikuwa anatokea hapa hapa Dodoma maeneo ya Kikuyu. Mama yangu mkubwa akamwambia nakutumia nauli uje kwenye maombi da. Akaja, lakini alivyokuja ni tofauti na leo. Alikuwa ameisha sana na alikuwa ni mweusi sana. Na alikuwa akivaa hivi viatu lazima avae na soksi na lile joto la da, lakini soksi anavaa koti na blanketi, hawezi kukanyaga hivi chini akiwa peku.
Jesus.
Maji ya baridi alikuwa tu.
Mweke, unasemaje?
Nimesahau hayo.
Yaseme sasa.
Nilikuwa siwezi kukanyaga kwenye sakafu bila soksi.
Huwezi kukanyaga.
Nikikanyaga kwenye sakafu hivi nahisi yani mpaka mishipa ya kichwa kuna ubaridi fulani.
Baada ya kumleta ile siku ya kwanza tulivyokuwa da, tumerudi nyumbani usiku, akasema naomba maji ya kunywa. Tukamchemshia, akasema anaombeni ya baridi. Tukamwambia tumbo litakuuma, akamwambia nishapona, akanywa vizuri. Asubuhi pia akashika maji ya baridi na akanywa maji ya baridi.
Na mpaka leo,
Mpaka leo anatumia maji ya baridi, hata nikiendaga kwake nakuta anapika mwenyewe, anabeba mtoto mwenyewe.
na alikuwa hawezi kufanya namna hiyo.
Alikuwa hawezi kabisa.
Pe Yesu makofi mengi sana.